Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine tena ambao sisi tunakuletea zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa ambayo tumekuletea hivi sasa ni kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto hatimaye ametimkia kule nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Hii ni habari kidogo inashtua kidogo, inashtua kidogo, hii habari kidogo inashtua kidogo. Sasa kabla sija kufahamisha nini kime happen, kama unavyoona hapo kwenye picha tayari mwamba Fei Toto ameshakabidhiwa uzi wa Al Ahly. Kabla sijaenda kufahamisha amefikaje, ilikuwaje, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. E bwana, baada ya Fei Toto kutrend kwa muda mrefu hapa nchini Tanzania akihusishwa kujiunga na vilabu viwili vya Simba pamoja na Yanga, lakini mwisho juhudi ziligonga mwamba. Hakuna klabu ambayo ilifanikiwa kupata saini ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Hakuna klabu ambayo ilifanikiwa kukamilisha uhamisho wake kwa vilabu vya hapa Tanzania. Sasa taarifa kubwa ambayo tumepata hivi punde ni kwamba Fei Toto amesajiliwa kule Al Ahly nchini Misri. Kumbe wakati Simba Sports Club pamoja na Young Africans zinamfukuzia Fei Toto, kumbe kulikuwa na dili, kulikuwa na pesa mezani ambayo Al Ahly walikuwa wameiweka kwa Azam Football Club ili kumpata Fei Toto. Pengine kumbe ndiyo sababu ambayo ilisababisha Fei Toto asiweze kujiunga na vilabu hivi vya Tanzania vya Simba pamoja na Yanga, ni kwa sababu alikuwa tayari ameshawekewa mpunga mrefu. Sasa baada ya taarifa hii ni kwamba maswali watu wanajiuliza kwamba kama kulikuwa na mazungumzo kati ya Al Ahly pamoja na Azam Football Club, kwa nini hivi vilabu vya Simba na Yanga hawakujulishwa? Au kama kulikuwa pengine uhamisho wake ulikuwa ushakamilika kwenda Al Ahly, kwa nini vilabu vya Simba pamoja na Yanga hawakujulishwa? Lakini majibu yanakuja ni kwamba hapana, hivi vilabu kutoka magharibi, vilabu vya Uarabuni mara nyingi ni pesa mkononi. Kwa hiyo huenda Al Ahly wameleta pesa tu hivi karibuni na kuweza kumchukua moja kwa moja, kwa sababu hivi vilabu vya Uarabuni huwa hawabembelezi, yani wakitaka mchezaji ni pesa, ni pesa mbele, wanachukua mchezaji wanaondoka. Sio kama vilabu vyetu ambavyo vina njaa njaa kupata mchezaji mpaka uanze kuomba nipunguzie kama unanunua viazi sokoni. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo umeshtua watu wengi sana, na kuna mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi imetoka muda sio mrefu kwenye mtandao wa Al Ahly wamechapisha chapisho la kumtambulisha Fei Toto. Kuna watu ambao ni wabishi, ukiwaambia taarifa zozote wanabisha, lakini ukweli ni huo, kwa sababu Fei Toto hayupo katika kikosi cha Azam Football Club, na msimu huu tangu msimu unaanza hajavaa jezi mpya ya Azam Football Club. Hakuna sehemu ambayo inaonyesha Fei Toto amevaa jezi ya Azam Football Club. Kwa hiyo ndio maana ametambulishwa kule nchini Misri. Fei Toto atambulishwa nchini Misri. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji na msikilizaji kwamba kule kwa wenzetu Arabuni bado ligi hazijafunguliwa, ligi hazijaanza, kwa hiyo bado wanasajili. Ndio maana pia kuna klabu pia kutoka pale pale Misri ilikuwa inamtaka Libasse Gueye. Sasa sijajua kama kuna utaratibu gani ambao unaendelea ili kumpata winga huyu wa Simba Sports Club Libasse Gueye, lakini kwa Feisal tayari wamefanikiwa kufanya hivyo. Fei Toto sio mchezaji tena wa Simba Sports, I mean, sio mchezaji wa Azam Football Club, ni mchezaji wa Al Ahly ya kule nchini Misri. Rasmi ametambulishwa siku ya leo mchana huu. Fei Toto ni mchezaji wa Al Ahly. Yaani kitu ambacho hakuna aliyetegemea, japo kuna vilabu kama RS Berkane ndio vilikuwa vikimtaka ya pale nchini Morocco, lakini Al Ahly hawakuwahi kuhusishwa kumtaka mchezaji huyu wa Azam Football Club, lakini finally ndio klabu ambayo imemtambulisha. So maswali ni kwa wewe msikilizaji na mtazamaji, unajiuliza imewezekanaje Pengine huamini kile ambacho unakisikia hapa, lakini ukitaka kujidhihirishia basi ukitoka hapa nenda au mwisho wa video hii, kabla hujaondoka, mwisho wa video hii kuna kipande cha video ambacho kikimuonesha wakati anasaini mkataba wake au kandarasi yake pale nchini Misri katika klabu yake mpya ya Al Ahly. Lakini baada ya kuwa amesajiliwa pale Al Ahly, watu wengi wameibua mjadala mikubwa kwamba of course anaenda Misri, lakini Al Ahly haishiriki klabu bingwa na klabu bingwa mara nyingi ndo mashindano ambayo yanatambulisha wachezaji mbalimbali nje na ndani ya Afrika. Sasa itakuwaje kwa maana Al Ahly hawashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa? Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu, kwa sababu Fei Toto ni mchezaji ambaye ana hadhi ya kuitumikia Al Ahly, lakini pia sio tu Al Ahly, ana hadhi ya kuitumikia hata vilabu vya Ulaya kwa kiwango ambacho yuko nacho Fei Toto. Next update tutakuja kuandalia mshahara na pesa ambayo imemnunua Fei Toto kutoka Azam Football Club, halafu wewe utatuambia je, hiyo klabu yako ya Simba au Yanga ingeweza kutoa hiyo pesa? Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, lakini tukutane tena hapa hapa wakati mwingine kupeana mwendelezo wa update hizi ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa. Bye bye.